Kiburudani za ndani na nje ya Tanzania huzipati sehemu yoyote nyingine zaidi ya hapa kwenye Mdundo ndani ya Domeco TV. My name is YG. Let's go. Starting up kwenye Mdundo kwa siku ya leo, tunaanza na mwanamitandao ambaye pia ni mtangazaji ambaye ni Mwijaku. Sasa Mwijaku ame raise issue kuhusiana na ujio wa aliyekuwa nahodha na mchezaji nguli wa Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza ambaye ni Rio Ferdinand, ambapo alikuja nchini Tanzania siku mbili zilizopita na aliweza kupokelewa na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia na katibu wake Gerson Msigwa, lakini pia aliweza kupokelewa pale jijini Dar es Salaam kwenye airport, lakini walikuwa watu tofauti tofauti walienda kumpokea. Na siku ya Jumatano Ferdinand aliweza kuja jijini Dodoma, akaenda bungeni, pia akaweza kupanda treni SGR kuona ni vitu vya Kitanzania, si ndio? Lakini pia siku ya leo ya Alhamis basi aliweza kwenda huko Serengeti jijini Arusha. Sasa point ya Mwijaku inakuja kwamba amesema kama Rio Ferdinand mwenyewe asipopost kupitia mitandao yake ya kijamii au management yake isipopost kupitia mitandao yake ya kijamii, basi inakuwa ni sawasawa na kazi bure, kwa sababu yule mtu akiposti hata kwenye mitandao yake ya kijamii anakuwa anaitangaza nchi yetu kimataifa huko. So twende kwanza tukamsikilize Mwijaku mwenyewe.
Ujio wa Fernando Rio ni ujio mzuri sana, unapelekea kuitangaza nchi, lakini endapo Rio ataposti. Kama Rio hatoposti, work done is equal to zero, tunakuwa hakuna tulichokifanya. Kwa hiyo nimuombe Gerson Msigwa, pambana uwezavyo, mwambie Fernando aposti, au waambie timu alokuja nayo management yake waposti, au kama kuposti kwenye page yake kuna gharama yoyote, basi sisi tuchangie Watanzania hizo gharama ili aweze kuposti. Tusikubali aondoke hapa bila kuposti. Na wajua tabia za mastaa, najua tabia za mastaa. Tusikubali aondoke hapa bila kuposti. Kama kuposti kwenye page yake kuna gharama yoyote, tuambieni Watanzania tupitishe bakuli, tujichange, tuko tayari kujichanga ili aweze kuposti. Hilo la kwanza.
Lakini walipokuwa wanakuja jijini Dodoma siku ya Jumatano, Mina Ali kutoka Clouds FM akawa anafanya naye interview na akamuonyesha moja ya goli ambao alifunga mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Clatous Chama. Sasa Mwijaku akaja pale kumsema Ally Kamwe kwamba aache figisu bwana. Mina yeye amefanya kwake alichoona ni kitu ambacho ametaka yeye mwenyewe kumuonyesha Rio Ferdinand. So tuende tumsikilize Mwijaku mwenyewe akiwa na msema Ally Kamwe ambaye yeye ni msemaji wa timu ya Young Africans.
La pili, Ally Kamwe, kuna vitu vingine tusivifanye kama big deal. Tusivifanye kama big deal. Mina Ali kumuonyesha goli la Clatous Chama ni sehemu ya entertainment, ni sehemu ya burudani tu. Apart from that, hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi ina trend. Ni sawa sawa kama sasa hivi tuanze kuleta mambo ya labda miaka miwili nyuma umuonyeshe sasa hivi. Ndio maana hata yeye mwenyewe aliuliza hii issue ni ya current au ya muda, alivyoambiwa ni ya muda huu, akatake it.
So story nyingine inamhusisha msanii kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ni Kayumba. Sasa Kayumba ameingia kwenye headlines baada ya yeye kuposti baby mamas wake ambao amezaa nao, yani wale wanawake ambao amezaa nao, na kila mtoto wa Kayumba basi ana mama yake. Na hii imekuja baada ya yeye, kuna mwanadada mmoja ambaye anaitwa Aida Gigi Brand. Sasa Aida Gigi Brand akawa amesema kwamba kuna mwanaume anaitwa Kayumba amezaa naye na hahudumii mtoto, yani hafanyi matumizi, yani hatumi matumizi, hahudumii mtoto kwa aina yoyote, hanui mswaki, hanui nini. Sasa akasema kwamba Kayumba huyo ni msanii. Sasa kwa haraka haraka watu wakafikiria Kayumba huyu, kwa akaenda kumwataka Kayumba. Kayumba mwenyewe akaona isiwe shida, akapost picha ya huyo Aida Gigi Brand akaandika, ni kweli napenda wanawake na nawaheshimu sana, pia mimi ni baba wa watoto wanne, lakini sijazaa na huyu mwanamke. Narudia tena, mimi Kayumba sijazaa na huyu dada wala sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, ieleweke hivyo. Akaandika, naona maswali yamekuwa mengi sana, nakuja na majibu ya maswali yenu. So tukakaa kidogo, Kayumba akaposti picha ya kwanza ya mwanamke, alafu akaweka picha za watoto, yani kila mwanamke anayemposti basi anaweka picha ya mtoto ambaye amezaa naye. So akaposti mwanamke wa kwanza akaandika, chuma hiki hapa, msukumo wangu kutoka Geita, Mama Maria. Huyu ni mama mtoto wangu, amenizalia mwanangu.
Wa tatu Mary Ismail Kayumba yupo zake Mwanza, katulia, anapambana na biashara zake. Tunamlea mwanetu kwa utulivu, pale napokosa nanielewa na nikipata pia nanielewa. Miaka karibia 10 mpaka 12 tangu kufahamiana, kwa sasa yeye ana maisha yake, mi pia nimeona niwajuze tu niliozaa nao isiwe shida. Akaposti mwanamke mwingine, alipoposti mwanamke mwingine akaweka picha za watoto wake huko na video. So akaposti mwanamke mwingine akaandika chuma kingine hiki hapa, naitwa Mama Nam, akamtag at Merisa, ni mwanamke aliyefanya niajue maisha na kujitegemea. Pia huyu ndo mwanamke alionifanya nijue ndoa tukiwa bado wadogo wote, tukazaa mtoto wangu wa pili Namrin Ismail Kayumba, ila kwa sasa kila mtu ana maisha yake, yeye mjasiriamali, mimi bado napambana na music. Tunalea mtoto wetu kwa upendo, napokosa ananielewa na ninapopata anajua. Nimeona mwajue tu niliozaa nao isiwe shida. Akamposti mwanamke mwingine akaandika chuma kingine hiki hapa, anaitwa Mama Zai. Huyu mwanamke amenizalia katoto kangu kaziwanda, anaitwa Zainab Ismail Kayumba. Mama Zai ananielewa nikiwa nacho na nikikosa pia. Kwa sasa yeye na maisha yake, mimi pia napambana na mziki wangu kama kawaida, na huyu ndo mwanangu wa mwisho kwa sasa. Mungu akinijalia nitaongeza, sababu bado kijana mdogo kwa sasa, napambania ndoto zangu kwanza, ili familia yangu ije kufurahia nguvu yangu baadaye inshallah. Afu akaandika nimeona mwajue tu nilozaa nayo isiwe shida. Akamposti mwanamke mwingine sasa, akaandika chuma kingine hiki hapa, Mama Islam alikuwa hapa Dar, lakini kwa sasa maisha yake anafanyia Iringa. Kiufupi Wahehe, pia mimi ni shemeji yenu. Huyu ndo mwanamke pekee aliyenizalia kijana wa kiume anaitwa Islam Ismail Kayumba. Salam ndo kaka yao mkubwa, jembe langu la kwanza katika kuzaliwa, alafu wanafuata dada zake wale watatu. Namshukuru Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mama Islam amekuwa mzazi mwenzangu, ananielewa kwenye kila hali inayopitia, ukiacha mbali na usanii wangu. Naipenda sana familia yangu, nimeona mwajue tu niliozaa nao isiwe shida. Huyo ndo Kayumba mwenyewe. Kwa hiyo hapa Kayumba anatuonyesha kwamba yeye anaishi vizuri na wanawake aliozaa nao na wala hana shida, na kila mwanamke anamhudumia, akipata akikosa basi ni hivyo. So wewe ambao unatazama Mdundo kwa wakati huu, hebu udondosha comment yako hapo, unaonaje Kayumba anafanya vizuri, anawakilisha wanaume wapambanaji au ni vipi? So tukienda kimataifa, story ya kwanza tunaanzia nchini Marekani kwa rapper kutokea nchini humo ambaye ni Wiz Khalifa. Sasa Wiz Khalifa anatafuta au anasakwa na polisi wa nchini Romania ambapo alitenda kosa mwaka 2024 Julai, lakini pia alipofika mwaka huu 2026 Februari 26 aliweza kukataa rufaa yake. Lakini huko mahakamani huko nchini Romania Wiz Khalifa aliweza kuhukumiwa kifungo cha miezi 9 jela. Na kosa ambalo alilifanya Wiz Khalifa ni kwamba kwenye tamasha moja huko nchini Romania ambayo inaitwa Beach Please, aliweza kuvuta dawa za kulevya ama bangi akiwa jukwani huko Constanta huko Romania. Sasa sheria za huko nchini Romania ni kwamba zinakataza umiliki wa bangi, yaani hata kama kwa matumizi binafsi, kama ambavyo tunajua hapa hapa pia nchini Tanzania mtu haruhusiwi kumiliki bangi wala kuvuta, yani kivyovyote. Na kwa huko nchini Romania ni kwamba ukikutwa umefanya hivyo basi inaweza kikakupelekea kifungo cha miezi 3, miaka 2 au hata faini ya jinai. So kupitia ripoti za Digi 24 Pro, wao wameripoti kwa kufuatia kushindwa kwa rufaa yake yeye mwenyewe ambaye ni Wiz Khalifa. So mamlaka ya huko Romania wao wamemweka sasa Wiz Khalifa kwenye orodha ya wale watu ambao wanatafutwa, na anatafutwa ili aende akatumikie kifungo ambacho amepewa hicho cha miezi 9. Sasa in case yeye Wiz Khalifa asipoweza kwenda kutumikia kifungo chake huko nchini Romania, sasa mamlaka za huko nchini Romania wenyewe wataomba hati ya kimataifa ya kukamatwa kwake. So kufuatia taarifa hiyo, tutaweza kuona je, Wiz Khalifa ataweza kwenda kutumikia kifungo chake huko nchini Romania ama kutakuwa kuna vitu vingine, lakini mpaka sasa yeye hajaweza kusema chochote wala hatujaona kitu chochote. So asante sana kwa baba za kutazama na kusikiliza Mdundo kwa siku ya leo ndani ya Domeco TV. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika official Domeco Media Lab, unatupata bomba kabisa. My name is YG. Till next time. Bye.